Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kitongoji cha Sama kilichopo maeneo ya Sanawari, ni katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Matukio yameendelea hasa maeneo tofauti tofauti, ikiwa siku ya Jumamosi yametokea matukio mawili kwenye kati tofauti, ambapo siku hiyo kijana mmoja majira ya asubuhi alikutwa mtoni akiwa kama vile ametolewa alikotolewa akawekwa mtoni akiwa tayari ameshafariki dunia, kwa sababu baadaye inaelezwa awali eneo ambalo alipita ilionekana koti lake pamoja na damu zikiwa zimetapakaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huenda alifanyiwa vitendo, aliuawa ama akafanyiwa chochote, mwisho wa siku akatupwa katika mto unaitwa Makiri. Lakini haikupita muda, majira ya jioni tena saa 1 akakutwa kijana Abdalla Salum ambaye nyuma yangu ndio mlango wake. Yeye amekutwa ndani kwake amefariki dunia huku amechinjwa shingo, lakini vile vile katika kulala alikuwa ameshika kisu mkononi. Sasa haijulikani kwamba amejichinja mwenyewe ama ni mtu amefanya tukio mwisho wa siku akaondoka ama nini ambacho kimefanyika. Kufuatia matukio haya, tumezungumza na mwenyekiti wa kitongoji, ametusimulia maumivu yake anavyojisikia, namna matukio haya yanavyomuumiza moyo, kwa sababu kwa mwaka huu yamejitokeza matukio matatu katika kitongoji chake, ambapo tukio la kwanza ni lile la kijana ambaye amemuua ndugu yake kwa kumchoma kisu kwa sababu ya wivu ya mali. Lakini tukio la pili ni la huyo kijana ambaye amekutwa mtoni akiwa amefariki. Tukio la tatu ni hilo la kijana Abdalla Salum ambaye amekutwa shingo yake imechinjwa huku ameshika kisu mkononi, ambapo yeye amesema kutokana na matukio haya yanamuumiza sana, jambo ambalo linamfanya ingalau hata uchaguzi ungekuwa kesho, ingalau apumzike, kwa sababu matukio haya akiyakumbuka yanamuumiza sana.
Naitwa Baraka Kimaro Shange, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sama. Ni kuhusiana na tukio hili ambayo itakuwa ni la pili baada ya lile la asubuhi tarehe 1. Tarehe 1 hiyo hiyo majira ya saa 1 nikapigiwa simu na bwana mmoja anaitwa Lemris Noah. Kaniambia kuna mpangaji wao mmoja amefia ndani. Nikafika sehemu ya tukio, bahati nzuri nikamkuta na ndugu wa marehemu ambaye naye alikuwa anamtafuta baada ya wao kutokumuona kwa ndani ya siku 2, ikabidi aje amtafute. Ikabidi niwachukue na baadhi ya majirani, tukaingia watu kama 6 huko ndani. Kweli tukamkuta kuna mtu amelala kitandani amefariki, lakini damu zilikuwa shingoni na alikuwa ameshika kisu. Sikumbuki ilikuwa ni kwa mkono gani, lakini na pia alikuwa, sielewi sasa kama ni yeye mwenyewe ndiye alijifunika na mto usoni, kwa kweli siwezi kufahamu. Kwa hiyo ni tukio la namna hiyo ndio limetokea siku ya tarehe 1 tena jioni baada ya lile la kwanza la asubuhi la mtu kutupwa mtoni. Kwa hiyo ikabidi nipige simu polisi, polisi wakaja wakafanya utaratibu wao, wakampeleka hospitalini. Sasa sijajua kilichoendelea mpaka sasa, maana bado sijapata tena taarifa zao. Kwa hiyo tunasubiri tupate taarifa tujue kwamba labda akajichinja mwenyewe ama labda kuna tukio lililomfika, ndio tunasubiri majibu hayo.
Na alikutwa akiwa kitandani ama akiwa yuko chini?
Yuko kitandani. Alikuwa amelala kwa mgongo kitandani. Na mikono amekunja. Ndio.
Na kisu alikuwa amekishika mkononi?
Yeye alikuwa ameshika mkononi, ila sikumbuki ilikuwa ni mkono gani. Sikumbuki tena, lakini alikuwa ameshika mkononi.
Ukiuliza majirani ni mara mwisho alionekana lini?
Majirani wanasema kwamba kwa siku hiyo wao walikuwa hawajamuona, ila walimuona kwa jana yake. Kwa hiyo yaelekea ili tukio lilitokea kwa jana yake ambayo ilikuwa tarehe 31. Ndio.
Anafanya shughuli gani?
Huyu bwana nasikia anafanya biashara ya vocha na kusajili laini pamoja na masuala ya M-Pesa. Nasikia huyu bwana yes, ofisi yake sio ofisi anayo, ila nasikia anawekaga tu mavuli pale nje, yuko pale jengo la Ngorongoro.
Chini ya roundabout ya AICC. Ndio.
Unasema siku hiyo ulivyokuja ulimkuta pia ndugu yake. Ulimuuliza ndugu yake kama wana ugomvi wowote labda wa kifamilia au ni mtu huenda amemuua akaondoka?
Kwanza nilianza kuwauliza majirani zake hapa kama kuna ugomvi bwana, kama ana magomvi au nini na nini, akasema hapana, tena ni Mswahili na mzuri, ni Muislamu mzuri. Huyu bwana anaitwa Abdalla, ngoja niangalie kwenye karatasi yangu. Huyu bwana anaitwa Abdalla Salim, huyu marehemu hana ugomvi wowote. Nikajaribu kumuuliza na huyo ndugu yake ambaye ni shemeji yake, maana huyo shemeji yake anadai yeye amemuolea marehemu dada. Akasema hanaga ugomvi na mtu wala ana tatizo lolote. Nikamhoji familia yake, akasema familia yake iko kwake, mke wake alikuwa mjamzito, wakawa na mke wake na yeye na huyu shemeji yake naye alikuwa mjamzito. Sasa wakajifungua, yaelekea walijifungua kwa pamoja, wakaamua kwenda kuwaweka sehemu moja ili mama ije iwe rahisi kuwahudumia wote kwa pamoja. Kwa hiyo mke wake yeye alikuwa hayuko hapa, alikuwa yuko peke yake. Ndio.
Na mwenyekiti, huyu kijana sasa yeye anapoishi kwao kabisa ni wapi, kuacha hapa ambapo amepangisha?
Kwao inasema, nimemhoji pia huyo shemeji yake akaniambia kwao ni Tanga. Ila nimesahau aliniambia ni Tanga sehemu gani. Ndio.
Okay.
Na huyu shemeji yake kamuuliza nawe ni kabila gani, akasema yeye ni Mruguru. Ndio.
Okay. Na hili tukio la namna hii ni tukio la ngapi ndani ya mwaka huu 2024 kujitokeza, watu kufa, watu kuuawa?
Hili ni tukio la tatu. Kwa sababu nakumbuka kuna lile tukio lingine nimesahau tarehe, ambaye kaka alimchoma kisu mdogo wake. Ambaye naye kaka mtu tulimkamata na alipelekwa polisi. Ndio. La pili ni hili la tarehe 1 asubuhi ya kijana mmoja aliyekuja kutupwa, sijui lakini sina uhakika kama katupwa ama katumbukia mwenyewe, sielewi, lakini kijaribu kuangalia kwa sababu siku tukiwa sehemu ya tukio, baada ya kupigiwa simu na kuambiwa kwamba kuna mtu ametupwa mtoni au amedondokea mtoni, nilifika pale akatokea mtu mmoja akaniambia, lakini mwenyekiti, mbona kuna sehemu nimeona madamu mengi kwenye kona ya kwa Kisiri. Ikabidi niwachukue na wenye vitu wenzangu ambao nilikuwa nao, tukaenda mpaka sehemu ya eneo, kweli tukakuta damu ni nyingi sana imetapakaa, na kuna jacket pia lilikuwa lina damu sana, lakini walijaribu kulichoma lile jacket ikawa haijaungua, wakarushia juu ya bati, lakini tulifanikiwa pia kutoa ile jacket. Baada ya hapo sasa yakaja mahesabu ya kwamba huenda huyu mwenye hii damu ni ya yule bwana aliyetupa mtoni, kwa sababu hata alipokuja kutolewa na fire kule ndani ya maji, huyu bwana madamu mengi sana alibubujika mingi sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba ile damu ni ya marehemu. Lakini kwa vile walichukua vinasaba pale, nafikiri tutapata tu majibu ya kwamba je, hiyo damu inahusiana na marehemu au haihusiani naye. Na marehemu tumejaribu hata kutafuta sehemu anakoishi, kwa kweli hatujafanikiwa. Tumejaribu kuwatafuta ndugu, hatujafanikiwa bado. Ila mimi nilikuwa nasema kwa yeyote aliyopotelewa na ndugu yake, maana kijana ukimtizama sana kati ya kama sio miaka 25 ni 20 na mpaka 22 mwisho, kwa sababu bado mdogo. Alafu ukijaribu kumwangalia pia si mtu labda ambaye yuko katika hizi hulka hulka za uharibifu, ni mtu ambaye na hakika anafanya shughuli zake za msingi, ila sasa sielewi nini kilichompata. Kwa hiyo mimi nawasihi tu kwa yeyote aliyopotelewa na ndugu yake, huyo kijana hatujamfahamu hata kwa jina, nafuata huyo ajioni, maana tumemjua anaitwa Abdallah Salim na ana ndugu zake. Yule sisi kwa kweli anatusumbua sana, maana tumjui jina, hatujamsikia hata mtu yeyote anayeulizia ndugu yake. Kwa hiyo kwa yeyote atakayepata taarifa hizi ajaribu kuja maeneo ya Sanawari aniulizie mimi mwenyekiti Baraka Shange, tutasaidiana, tutashirikiana, nitawapa ushirikiano mkubwa sana.
Na hili tukio la Abdalla, na kuna haja ya polisi kufanya uchunguzi zaidi ama iende moja kwa moja kwa mazingira ambayo mlimkuta labda amejichinja mwenyewe?
Hili swala linahitaji uchunguzi wa hali ya juu sana, kwa sababu Kuna uwezekano kajichinja mwenyewe ama akachinjwa basi akategeshewa kisu mkononi. Uwezekano huo pia upo. Kwa hiyo uchunguzi ukifanyika ni bora ili mtu ujiridhishe ya kwamba ndugu yetu huyu kajiua mwenyewe ama kauawa. Ndio.
Na mwenyekiti, haya matukio yamekuwa yakikuumiza kwa kiasi gani?
Yananiumiza sana hata kwa kipindi hiki kwa kweli uongozi sitamani. Roho inaniuma sana. Inaniuma sana hizi.
Hutaki
Sitaki tena uongozi kwa kweli, inanitesa sana. Inanitesa.
kwa sababu tu ya mauaji
Hizi damu kila siku mimi naziona za inanisumbua sana kwa kweli.
inakuumiza moyo.
Inaniumiza sana, inaniumiza sana.
Ni uoga ama?
Sio uoga. Sitaki tena kushuhudia damu kama hizi. Hapana. Hapana kwa kweli. Bora nishuhudie nikiwa siko kwenye uongozi kabisa. Ndio. Inaniumiza sana.
Kwa hiyo wewe hautagombea tena uongozi kwa sababu ya mauaji ama nini?
Kwa kweli sitagombea tena. Sio kwa sababu tu ya mauaji na umri wangu, na unataka na mimi sasa nipumzika kwa sababu nimeongoza kwa kipindi kirefu sana.
Umekuwa ukiona matukio ya kutisha.
Sio kama haya. Sio kama haya ndugu yangu. Hapana. Hajawahi kunitokea kama haya sasa ya mfululizo namna hii.
Nakuta mtu ameshikishwa kisu mkononi, mwingine mtoni, mwingine kamuua ndugu yake.
Sasa hii inanipa shida kwa kweli, inanisumbua akili.
Au familia yako inakushauri inakwambia baba achana nayo.
Hamna aliyenishauri isipokuwa mimi, kwa kweli ni mimi mwenyewe. Ni imani yangu mwenyewe. Ndio.
Sasa unaacha uongozi ukiwa umeachaje wananchi?
Sio naacha ghafla, nasubiri uchaguzi kushafanyika basi atachaguliwa mwingine.
Kwa hiyo uchaguzi unatamani hata ufanyike kesho.
Natamani hata sasa hivi. Hata sasa hivi hivi. Natamani sana kwa kweli.
Na haya matukio labda kwa watu ambao unahudumia kwa sasa, unawaambia, unawashauri nini?
Na washauri tu wawe makini na pia wao walinzi wa watoto wao. Hususan kwa mfano sasa kama huyo aliyekuja kutupwa mtoni. Yale maeneo tuliokuta damu ni sehemu ya parking ya hao vijana wa bodaboda. Lakini cha ajabu siku hiyo hakuna hata bodaboda mmoja katika kile kituo. Na kesho yake pia hakuna hata mmoja. Kwa sababu nafanya na mimi uchunguzi wangu, kwa sababu kuna mambo yangu na mimi nayafanya kwa ajili ya damu hii, damu na mimi nitasimama niitetee. Taitetea sana kwa nguvu zangu zote.
Na katika eneo lako la Sanawari kuna vibaka kiasi gani? Kwa sababu tumeambia hapa maeneo haya ndio vibaka wako wengi.
Kwa kweli vibaka tumewakamata wengi, tumewapeleka polisi, wengine wako magereza pia. Tumewakamata hata na wengine ambao walikuwa na sare za jeshi. Kwa hiyo kwa kweli tumewapunguza kiasi chake. Sasa sema ya kwamba sasa utaona muendesha bodaboda mfano, utasema ni mtu mwema, sawa, kumbe ujuro ni kwake yeye, anafanya, anawaza nini na anatenda nini, hiyo ni siri yake na Mungu wake. Kwa hiyo matatizo kama haya yanavyotokea, sio kwamba tu wale labda ni wale vibaka wanaopita, hapana, ni wao wenyewe kwa wenyewe ndio wanatenda haya. Ndio.
Na hapa Sanawari wewe umekaa kwa muda mrefu sasa, ni mwenyekiti. Kwa ujuzi wako wa siku nyingi, Sanawari tatizo ni watu waliopo wanaofanya uhalifu ama hawa vibaka ni wakuja?
Wengine ni wakuja, wengine ni wakuja, lakini mara nyingi wanakaribishwa na wenyeji, maana hamna mwizi anayekuja kama hana mwenyeji. Ataanzia wapi? Lazima awe na mwenyeji wake na sapota wake, basi wanaamua kufanya uhalifu. Ndio.
Na kwa sasa hivi amekuja mkuu wa mkoa Makonda, kipi ambacho aanze nacho hasa kwenye swala la ulinzi na usalama kwenye kanda hizi za Arumeru, maeneo ambayo ni kama daraja mbili, maeneo ya Unga Limited?
Kwa sasa hivi mimi kwa mawazo yangu, mimi nilikuwa naomba hebu sisi kama kata, hebu tuongezewe askari. Tuongezewe askari kwa sababu na sisi tuna vijana wetu, japo watu watumii wote, maana wengi si waaminifu, tuna wale waaminifu tunawafahamu, tutashirikiana nao. Lakini mbali na hayo, hata ukiwa na huu ulinzi, kwa mfano sasa kama hii ya juzi ambayo nasikia ilitokea ni saa 9, labda ulinzi upo, sisi tumepita tumekwenda zetu, haya akaja akatokea, si utasema tu yanafanyikaje na wakati ulinzi upo? Kumbe watu wanaofanyana ni wenyewe kwa wenyewe ambao wanafanya shughuli sehemu moja. Kwa hiyo na sisi hiyo inatunuia ugumu kudhibiti kwa kiasi hicho, kwa sababu kwa tukio kama lile la juzi kwa kweli lina kificho chake.
Na lakini huko ndio maeneo ambayo yanauzwa bangi, mirungi, gongo.
Kwa kweli mimi katika kitongoji changu mimi hawauzi mirungi.
Si ndio Sanawari yenyewe?
Ni Sanawari, lakini unajua kila mwenyekiti ana kitongoji chake. Japo sikatai kwamba hivi vitu havipo, vipo. Vipo. Ndio.
Lakini nje na ulinzi na usalama, wananchi unawaachaje? Kwa maana kwamba umewafanyia maendeleo gani sasa?
Kwa jinsi ninavyosema kwamba mimi naacha uongozi sitagombea tena. Wananchi wangu wananiamini tena wananipenda sana kwa sababu sina baya nililowafanyia, na mara nyingi wanapopata matatizo nashirikiana nao vizuri, wananiamini na mimi nawaamini. Ndio.
Kwa kutokana na matukio haya unastuka stuka usiku?
Kwa kweli sina amani. Kwa mfano kama ile tukio la juzi, ikaja ili lingine la jioni, sijalala kakaangu, sijala. Roho inaniuma sana. Inaniuma sana ndugu yangu.
Ukijaribu kukaa hivi unakumbuka zile damu.
Kabisa, kabisa inanitesa sana. Inanitesa kweli. Maana sasa nikimkumbuka yule alivyolala kwenye maji, kija nikimuona tena walivyokuwa wamelala kitandani hapa,
Ukikumbuka yule ambaye amemuua ndugu yake.
Huyo tena ndo kabisa ameniumiza sana. Ameniumiza sana maana yule mama yake amechangia. Amechangia maana alishafanya mashauri yao sana. Na nikamwambia siku moja mama yake, hivi siku moja ukamkosa mmoja kati ya vijana wako utalia. Na kweli siku ile hata huyu kijana alivyokufa hajalia yule mama. Hajalia.
Kwa sababu anajua.
Anajua alichokuwa anakifanya. Ndio.
Mwisho kabisa unawashauri nini wa Tanzania?
Mimi nawashauri tu wa Tanzania, jamani, tusiwe tunajichukulia sheria mikononi. Hata kama mwenzio amekukosea, hebu tafuta sheria tu utapata haki yako, kulikoni kujirahisishia kutoa roho ya mtu mwingine. Je, ingelikuwa ni wewe au ndugu yako ametendewa hivyo, wewe ungejisikiaje? Sawa. Hata kama mnagombea wanawake, hata kama mnadaiana, kuna hatua za kisheria za kufuata. Sio mpaka tu chukue maamuzi ya kumuua mtu. Kwani unamuua? Kwani unamuua hata kama amekukosea? Si haki. Na washauri jamani, hebu tuache tabia hii, maana kwa kweli inatuumiza sisi wazazi, inatuumiza na viongozi. Ndio.
Ungepata fursa ya kuongea na Makonda, yani uso kwa macho hivi, ungemwambia nini kuhusiana na ulinzi na usalama wa Arusha?
Ni ulinzi na usalama tu, ningemwambia kwamba uimarishwe, mbali na kwamba matukio ile ulinzi na, unajua ndugu mtangazaji, huu ulinzi hauwezi kuzuia uhalifu usifanyike, kwa sababu unaweza tukapita hivi tukaenda hivi, huku nyuma ikatokea tatizo, si limetokea tu. Kwa hiyo lakini kwa kiasi chake tukiimarisha ulinzi tutakuwa tumepunguza pia kwa kiasi kikubwa.
Wadudu huku kwako wanasumbua?
Wadudu wa ndio nini?
Wadudu, kuna vijana fulani wanajiita wadudu.
Siwafahamu hao. Siwajui hao wadudu.
Wadudu ni wale wanavamia, wanakwapua, wanafanya nini?
Kwa kweli kwa maeneo yangu hapana, hawapo.
Hao wadudu huwajui?
Siwajui kwanza wakoje. Siwajui.